Anazungumza, nimeacha mafungu ambayo anasema aliwaletea mana miaka mingapi? Miaka 40. Mana inashuka kutoka wapi? Ile mikate kila siku wanakula. Mtu mmoja anaweza akawa anakula kilo ngapi kwa siku? Kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukijumlisha vyote haifiki kilo. Chukulie ni kilo moja kwa mtu huyu, na uchukulie kwamba basi ni Waisraeli walikuwa milioni 2. Milioni 2 maana yake ni kilo milioni ngapi hizo? Milioni 2. Tani moja ni kilo ngapi? 1,000. Chukua watu kilo hizo milioni 2 gawa kwa 1,000 tupate tani. Tani ngapi hizo? Tani 2,000. Yaani magari ya Sentera haya yanayochukua mbao yenye tairi 22 yanabeba tani ngapi? Ya 32. Chukua hizo tani 2,000 gawa kwa 32. Mnisamee, maana watu wakishasikia hesabu wananiacha kiroro. Tutamaliza tu saa hii, unajua tena hesabu unajua Mungu ni mwanahesabu wa kwanza. Hata hivyo tu kwenye hesabu ya kujumlisha tu na kutoa, ingawa tunataka kuingia na kugawanya kidogo. Haya, tani 2,000 gawa kwa tani 32 unapata magari mangapi? 62.5. Kwa hiyo ina maana yaliyokuwa kila siku ingekuwa ni malori yanayoleta chakula ambayo ni chakula tu kwa siku hii, ni malori ya namna hiyo, malori 62. Ukiweka maji, mtu sema anakunywa lita hii ambayo ni kilo moja. Kama anakunywa lita moja, hapa tuzungumzii kuoga, hatuzungumzii kunawa na kufanyaje, hatuzungumzii kunywesha mifugo. Unaweza ukakuta yalikuwa uzidishe mara nne. Kwa hiyo chukua 62 na nusu zidisha mara nne, unapata ngapi? Unapata malori mangapi? 250. Hiyo malori 250 unadhani hayavuki kutoka Kilolo mpaka nani? Mpaka Iringa mjini? Ninaogopa kuwauliza urefu wa lori ili niende kwenye umbali. Hapo mtaniacha soremba. Sitaki kwenda huko. Urefu wa lori tani 30. Ili tuyapange barabarani, yanapeleka bidhaa kwenye kambi ya wana wa Israeli. Na anasema aliwalisha hivyo miaka 40.